Bwana Yesu Kristo asifiwe. Karibu katika Shuhuda za Kweli. Asante sana kufuatilia shuhuda hizi na Mungu akubariki. Kwa mawasiliano zaidi, wasiliana nasi kwa namba 0673 081 038. Amen. Leo tunaendelea na ushuhuda kutoka kwa John Mulinde sehemu ya pili. Siku zote nilidhani ninamtumikia Mungu. Mungu aliniambia, kama ningekuja leo kumchukua bibi harusi wangu, hungekuwa sehemu ya tukio hilo. Hii ndiyo hadithi yake. Kisha ghafla mwanga mkali ulipiga macho yangu. Macho yangu yalikuwa yamefungwa. Nilikuwa nimepiga magoti na kichwa changu chini, lakini mwanga mkali ulinipiga. Niliinua macho yangu na kusema, ni nini hiki? Nilifumbua macho na sikuweza kutazama kwenye mwanga. Hata nilipofungua, zilipenya machoni mwangu. Niliinamisha kichwa changu tena na nilikuwa nikitetemeka na kufikiria, ni nini kinaendelea duniani? Kisha nikasikia sauti ya kina na yenye utulivu. Aliniita jina langu mara tatu. Sikuweza kumjibu. Sikuwa na nguvu ndani yangu ya kujibu, lakini moyoni nilikuwa nikisema, niko hapa. Aliita, Yohana, Yohana, Yohana. Kisha akaniambia, nilikujua kabla ya kuumbwa kwa ulimwengu na nikakuchagua wewe na kukuweka kando ili kunitumikia kama shahidi katika siku hizi za mwisho. Nataka kukuambia, kama ningekuja kuchukua bibi harusi wangu leo, usingekuwa umechukuliwa. Siwezi kueleza mshtuko ulionipata. Nadhani nilikuwa katika mshtuko, hata sikujibu. Alirudia, alisema, nisingekuchukua, kwa maana imeandikwa katika Ibrania 9 na mstari wa 28, kadhalika Kristo naye akiisha kutolewa sadaka mara moja, azichukue dhambi za watu wengi. Atatokea mara ya pili pasipo dhambi kwa hao wamtazamiao kwa wokovu. Huishi maisha yako kama mtu anayeningoja. Unaruhusu kila aina ya uchafu kuja katika maisha yako. Unaishi kama mtu asiyejali. Kama nilivyosema, sikuweza kuongea na midomo yangu. Wakati huo nilikuwa nikifikiria, hii haiwezi kunitokea. Niliacha kazi yangu na kumtumikia Bwana. Niliacha nyumba ambayo baba yangu alinipa kwa sababu nilitaka kwenda kwenye kazi ya misheni. Nilitoa kwa ajili ya huduma. Niliacha lile. Huyu hawezi kuwa Mungu anayeniambia kwamba hatanichukua. Hakuna theolojia na mafundisho yangu yoyote ambayo yangeweza kukubali hilo. Aliniambia maneno haya yaliyoandikwa katika kitabu cha Wakorinto wa kwanza 6 na mstari wa 9. Aliyanukuu. Nilizipata baadaye. Sikuweza hata kukumbuka kwamba yalikuwa katika maandiko, lakini baadaye niliyapata katika maandiko. Nayo yanasema, au hamjui ya kuwa wadhalimu hawataurithi ufalme wa Mungu? Msidanganyike, waasherati hawataurithi ufalme wa Mungu, wala waabudu sanamu, wala wazinzi, wala wafiraji, wala walawiti, wala walevi, wala watamanio, wala walevi, wala watukanaji, wala wanyang'anyi. Na baadhi yenu mlikuwa watu wa namna hii, lakini mlioshwa, lakini mlitakaswa, lakini mlihesabiwa haki katika jina la Bwana Yesu Kristo na katika Roho wa Mungu wetu. Moyo una udanganyifu kuliko vyote na una uovu kupita upungufu. Yeremia 17 na mstari wa 9. Moyo huwa mdanganyifu kuliko vitu vyote, una ugonjwa wa kufisha. Nani awezaye kujua? Aliendelea kuniambia, maisha yako yamejaa uchafu. Unatembea na sura ya nje na unafunika mambo mengi moyoni mwako. Unasahau kuwa mimi ni Bwana niuchunguzaye moyo. Hauko tayari kukutana nami. Alianza kuniambia, ikiwa maisha yako yamejaa hiki na hiki na hiki, basi uko tayari kwa ujio wangu? Alipopima mambo mbalimbali, niliweza kusema sawa Bwana, rehema. Lakini alitaja jambo moja ambalo moyo wangu ulikataa. Kwa ufahamu wangu mwenyewe sikuwahi kugeuka kuwa hivyo.
Alisema, ikiwa maisha yako yamejaa uasherati. Na kila kitu ndani yangu kilisema, lo, hapana, hii haiwezi kuwa. Nilisema moyoni na sauti kakata. Kwa muda kukawa kimya. Kisha akaniambia, hakuna neno lenye upotovu litokalo katika kinywa changu. Je, waniita mimi mwongo? Lakini kwa sababu hata hujui moyo wako mwenyewe, nitakuonyesha. Kumbuka siku hii unapoifanya, walikuwa mahali hapa sahi. Ndugu zangu, hata sikukumbuka. Kwa kweli nilijiona nyuma katika wakati huo huo, sio kama kumbukumbu, lakini kama ukweli. Nilikuwa nyuma katika wakati huo na nilijiona nimekaa kwenye teksi nikisubiri gari la teksi lijae. Kisha nilikuwa nikimwangalia mwanamke fulani mwenye kila aina ya mawazo machafu. Mara iliporudi nilifikiri, Mungu, nimekutenda dhambi. Alisema, hapana, haujatenda dhambi. Wewe unaishi katika dhambi. Unaishi katika dhambi. Unaishi kutoka asubuhi hadi jioni katika mawazo kama haya. Hata kitandani mwako usiku. Najua kila dakika yako, maisha ya faragha na yajua mawazo yako. Hata ukikaa kanisani unapanda juu ya jukwaa kunitumikia na unawaza kila aina ya mambo, nami huchunguza moyo. Picha zilianza kupita mbele yangu na jinsi mawazo yangu yanavyofanya kazi. Ili si jambo ambalo ningeweza kusema, Bwana, nilianguka katika dhambi. Bwana, nilikuwa dhaifu. Ilikuwa ni njia yangu ya maisha. Ilikuwa njia yangu ya maisha ya kila wakati. Nilikuwa vizuri ndani yake. Nilikuwa raha kwamba hakuna mwingine angeweza kuiona. Lakini Mungu alikuwa akisema, naona. Mimi ndiye Bwana nichunguzaye moyo. Nilikuwa na aibu sana. Lakini ndio yeye akasema, hilo ni baya kuliko yote. Bado unaishi katika hili. Alianza kutaja mambo ambayo yanaonekana kuwa madogo kwa wanadamu: husuda, giba, kudharauliana, ili kupata kuonekana kuwa bora zaidi, ili kuonekana kuwa mnatenda lililo bora zaidi, mkihubiri lililo bora zaidi na kutenda miujiza zaidi, wanaopako zaidi, giliba zote na kujitangaza, chuki zote mnazoziweka mioyoni mwenu unapoona mtu mwingine anapandishwa cheo au kutambuliwa mbele yako. Jinsi Bwana alivyoileta ilikuwa chafu sana, nililia sana. Na wakati fulani nilikuwa nikiwazia sana moyoni mwangu. Kisha akapaza sauti yake na kusema, nyamaza na usikilize. Sikuwajua ninyi kamwe, ondokeni kwangu ninyi mtendao uasi. Nilinyamaza, naye akaendelea na kuendelea, akifunua mambo zaidi na zaidi. Hata vitu ambavyo vinaonekana kuwa vidogo sana, wakati huo vilionekana kuoza sana. Nilihisi kama nilikuwa nimesimama mbele ya kiti cha hukumu, huku kila kitu kikitupwa nje. Nilitaka kusema, acha, acha, nakubali yote. Lakini yeye hakuwa akiacha. Wakati fulani nilikuwa nikisema tu samahani, samahani, samahani. Akasema, nyamaza. Alipoendelea nikawaza, lazima ningedanganywa. Muda wote nilifikiri kuwa ninamtumikia Mungu na ile hali nilikuwa mchafu sana ndani. Lakini ningedanganywa. Shetani lazima alichukua maisha yangu mateka muda mrefu uliopita. Wakati huo nilifikiria miujiza tuliyokuwa tukishuhudia. Nilifikiria uponyaji. Nilifikiria mambo hayo yote ya ajabu na ghafla moyo wangu kazama. Nikawaza, Ibilisi amenidanganya sana hata angeweza kunitumia kufanya miujiza ya kughushi, kuzalisha vitu ambavyo nilifikiri Mungu alikuwa akifanya kazi, na bado alikuwa Ibilisi wakati wote. Sauti ikanyamaza kwa muda, kisha akaniambia, kwa nini unawazia mawazo kama haya? Sifanyi miujiza kwa sababu wewe unastahili. Ninafanya miujiza kwa sababu ninawapenda watu wangu ambao unasimama mbele yao kuhubiri. Hamjapata kusoma jinsi watakavyonijia siku ile na kusema katika Mathayo 7:21-23, si kila mtu aniambiaye Bwana, Bwana atakayeingia katika ufalme wa mbinguni, bali ni yeye afanyaye mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni. Wengi wataniambia siku ile, Bwana, Bwana, hatukufanya unabii kwa jina lako, Na kwa jina lako kutoa pepo, na kwa jina lako kufanya miujiza mingi? Ndipo nitawaambia dhahiri, sikuwajua ninyi kamwe, ondokeni kwangu ninyi mtendao maovu. Alisema usitegemee miujiza ili kutathmini ustahili wako. Ustahili wako haumo katika ishara na maajabu unayoshuhudia katika huduma. Ninafanya miujiza kwa sababu ninawapenda watu, na jina langu halitaachwa bila shahidi duniani. Alisema, je, hamjapata kusoma kwamba pasipo utakatifu hakuna mtu atakayemwona Mungu? Waebrania 12 na mstari wa 14. Tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote na huo utakatifu ambao hapana mtu atakayemwona Bwana asipokuwa nao. Sio miujiza, ni utakatifu unaotoka kwa Mungu. Alizungumza nami maandiko katika kitabu cha Waebrania. Asante sana kufuatilia ushuhuda huu na Mungu akubariki. Nikuombe ushare ushuhuda huu na watu wengi zaidi, kwani utakuwa umefanya uinjilisti na kuwarejesha watu katika utakatifu. Kwa mawasiliano zaidi, wasiliana nasi kwa namba 0673 081 038. Amen.